Mbona lazidi kwa kubwa, penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa.
Afadhali nimekuona tena kwa mara nyingine Chimami. Mimi jambo langu lipo pale pale. Natamani walau utambue kuwa mimi nakuhitaji na nakupenda sana. Basi naomba unipe nafasi kwenye moyo wako.
Malesa, nikwambie mara ngapi kuwa siwezi kuwa na wewe? Huruma yangu kwako ni kubwa sana, lakini moyo wangu upo kwako.
Hata kama unipendi, mimi nachotamani tu ni kuwa na wewe karibu. Mambo ya kupendana, utanipenda hata mbele ya safari. Nishazunguka sana, sijaona mwanamke mzuri wa kunivutia kama wewe. Naomba basi ujali hata hisia zangu. Mbele yangu simuoni mwanamke mwingine yeyote.
Malesa, mimi sikupendi. Nikwambie mara ngapi? Siwezi kuwa na wewe. Moyo wangu kuna mtu nampenda.
Naomba basi unielewe.
Simama na kuomba.
Basi naomba unielewe. Kama mwanaume nimekubali kupiga magoti mbele yako, tena hadharani na watu wananiona. Basi tazama ni kiasi gani mimi niko serious na wewe.
Naomba unyanyuke.
Umenikubali?
Naomba uelewe kwamba siwezi kuwa na wewe. Sio kwamba mimi sikupendi, lakini moyo wangu una mtu mwingine.
Chimami.
Kaka.
Sikiliza ndugu yangu. Unawezekana ukawa ni mwanaume mzuri sana, handsome boy, una kila kitu ambacho kinastahili kuitwa mwanaume. Na sio kwamba mimi ni mkaksi, hapana. Ni mtu ambaye napenda kujenga kitu kabla kijabomoka. Napenda sana nione maisha yako yakiwa mazuri na unapata familia na unajenga vitu vingine vya msingi. Unawezekana unampenda sana kweli mdogo wangu, maana kila picha nilikuwa naiona sina haja kukuuliza. Ila huyu bado ni mtoto mdogo sana. Mwili usikutishe kutoa kwenye line na kumuona ni mkubwa mwenzako. Na kitu ambacho huwa sikipendi ni kumuona mdogo wangu akiwa analia machozi kwa ajili ya kitu chochote. Kwa hiyo subiria tu maoni ya familia. Siku akikua tutakaa, tutamwachilia kwa jamii, alafu mbwa mwitu mtajichana. Ondoke.
Ona sasa, ona maumivu nayopitia mie. Ona sasa, ona wivu wanitesa mie. Yani sielewi, nimezua aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Yani sielewi, nimezua aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Oh, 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 no, no, no. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa. Penzi la dada na kaka lasababisha makubwa.
Dennis.
Oh, Tatiana. Nice to meet you. Mambo?
Naweza nikasema niko poa ama siko poa.
Kwa nini sio poa wakati nikicheki uso wako una nuru tele?
Ni kweli, lakini unajua jana hukujali kabisa. Nilisubiri vya kuchosha lakini hujatokea. Kwa hiyo ndio imenifanya nimekuwa hivi.
Tatiana, hicho sio kitu cha kufanya unilane kiasi hicho. Ni kweli. Lakini unajua kwa sasa niko na Chimami mdogo wangu. Siwezi kuongea chochote mbele ya mdogo wangu kwa heshima.
Sawa Dennis, natamani kesho tutafikiria tunakutana. Na nafikiria utavunja promise kwa mara nyingine. Tupate muda mrefu sana kuzungumza mambo yetu. Si unajua wakati unakujaga unakaa kidogo na kuondoka.
Yeah. Kesho lazima tukutane. Iwe isiwe, liwe jua Iwe mvua lazima tukutane. Lakini please naomba usinibane sana kwa sababu siwezi kuongea hisia zangu mbele ya mdogo wangu.
Sawa, usijali. Nitakusubiri. Kwa hivyo.
Okay. Later. Take care sana.
Haya, karibuni.
Asante.
Asante mama.
Nyie wawili mlikuwa wapi? Maana toka mulivyotoka hapa mpaka saizi ndo mnajirudisha. Hata na wewe Dennis naye kwenda kumfuata huyo ndugu yako tu masaa yote hayo.
Ah, mama, lakini tumerudi. Hata wangu sifanyi chochote kwa njiani. Kaka mwenyewe kanikuta wakati narudi. Samee mama yangu.
Mamdogo. Kweli nilitoka mimi kumfuata mdogo wangu baada ya kuchelewa. Lakini si unajua mimi nikiwa na mdogo wangu mara tunaonyeshana maua, mara tunapiga story kwa upendo, eh? Ila usijali mama yangu bana, tumerudi, tushakuwa nyumbani sasa.
Haya, mimi nifanyaje tena? Yaani nendeni mkaeke hiyo chai tuje kunywa.
Mama, tusamee, haturudia tena. Dakika 5 tu zenyewe nyingi. Sasa hivi chai inakuwa mezani.
Mama kwa breakfast atakaye kupitisha muda.
Apungue. Chai.
Kwa hiyo mnafanya makusudi kuninyesha chai saa 6. Ila Chimami mwanangu ushakuwa sasa. Maana sio kwa chai ya leo. Wewe mke wangu atafaidi yaani kama nini?
Mama, mimi sitaki kuolewa kabisa. Yaani sitaki kusikia mambo ya kuolewa. Nishamzoea kakaangu. Kwa mimi mambo ya kuolewa mama sitaki kabisa.
Wewe Chimami, mimi mwenyewe kaka yako natakiwa nitafute mjengo wangu. Nikishapata mjengo wangu nioe, nikatulie na mimi kwenye maisha yangu. Sasa unaposema umenizoea na maana utaondoka wote utanifuata.
Yaani kaka, utavotia mguu wako tu na mimi nimo. Yaani sitaki kuolewa kabisa. Sitaki mimi. Na msitaki kabisa mniambie mambo ya kuolewa.
Wewe mtoto wewe.
Kama mimi sitaki kuolewa bwana, kuolewa bwana.
Sasa kama hutaki kuolewa ndio umfuate mwenzio. Mwenzio atakuwa na maisha yake, ataoa, atakuwa na mke wake nyumbani kwake.
Umfuate kufanya nini? Utakaa hapa hapa tutazeeka wote. Si utakuolewa?
Mama, hata kama mimi sitaki kuolewa, yaani kakangu atapotea tu mguu na mimi nimo. Nishamzoea kaka mama, mimi siwezi kwenda kuishi na mwanaume mwingine. Siwezi.
Alodi,
Yeah.
hivi unajua mimi niko serious na wewe baba?
Nisikilize basi Tatiana. Mimi sasa hivi niko na familia yangu. Siwezi kuongea kitu chochote. Ndio maana nikakwambia nitakuja kesho, tutakaa vizuri, tutaongea, tutaelewana.
Oh, basi sawa, lakini natumaini utawahi kuja kwa sababu nimekumisi sana na nahitaji muda mrefu sana kukaa na wewe. Isiyo kama kila siku unavyokuja tu kidogo na kuondoka. Sitaki visingizio vyako, sawa?
Ah, naelewa Tatiana hisia zako. Sawa, mimi nikiwa na familia huwa sipendi kuonyesha tabia zangu halisia. Hiyo.
Dennis. Alo? We Dennis. Sasa ndo nini tena hiyo? Sawa.
Chimami, lakini una nini wewe? Eh? Mimi nimekupisha, nimetoka ndani, simu yangu imeita. Niko hapa naongea na simu, unakuja unakata simu yangu. Unakata, unajua mimi naongea na nani?
Kipenzi, unajisaulisha. Poli niambiaje? Uliniahidi kwamba huwezi kuongea na mwanamke mwingine mbele yangu.
Sasa Chimami, nisikilize basi. Mimi nimetoka ndani, nimekuacha pale. Wewe huko umejileta mwenyewe, mimi si nimekaa pembeni. Hivyo unavyofanya unakosea. Naomba mimi simu yangu. Chimami, naomba simu yangu. Chimami, naomba simu yangu.
Kaka, ndo umenunia? Usinune bana.
Sasa Chimami, wewe umechukua simu yangu wakati mimi naongea na mtu wangu wa muhimu. Wewe ulizani hicho kitendo ni kizuri, nisingenuna au sio?
Mimi sipendi unakasirika, lakini unachofanya ni kizuri pale. Uliniahidi nini na umefanya nini?
Sawa.
Ila kaka, nataka nikuburudishe kidogo. Najua utanisamehe bwana.
Si ushazoea bwana. Unanipa sumu, baadaye unanitafutia maziwa.
Right.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Hivi nakupa nini kinachofanya usiniachie? Sina hata madini, pesa maalum ng'ang'anie. Ninakupenda najua, ila moyo nauma, siku ikifika utosema naondoka. Sitochuma chozi nyasi kwa kibarua, na ilo lako kalio tunitoka, nisichokuwa nacho mwingine kajaliwa na ufia sana, hasa ya kwako macho vya kwao ukiangalia naumia. Sijiamini hata kama na kumiliki, sijiamini kwa maana binadamu haturidhiki. Sijiamini hata kama na kumiliki, sijiamini kwa maana binadamu hatutabiriki.
Nataka niambie hujafurahi tu.
Mimi nimefurahi lakini kiasi tu.
Mcheza kote huko. Basi amka tucheze wote.
Amna, endelea tu kucheza.
Amka bwana.
Wewe cheza, mimi nakuona. Wewe cheza, mimi sina kuona.
Alafu nikicheza unaamka unacheza. Kweli.
Halali kigumu, furaha machozi kwa njia, na mapenzi magumu, kicheko machungu talia.
Kaka na dada. Nafurahia sana kuona wanandugu mnapendana, yaani najisikia amani, yaani najisikia furaha kabisa. Watoto wangu mnavyopendana, mnaelewana, mnafurahi kwa pamoja, yaani hadi raha. Sasa Chimami,
Abe mama.
wewe tena mpaka ukumbatie mito. Sasa Chimami, uende dukani ukanunue vitu vya kula mchana na jioni.
Abe mama.
Sawa mama? Alafu upitie pale kwenye fridge pale, kaangalia angalia kitu gani kimepungua, kama matunda hivi nini, ununue. Sawa?
Sawa mama, asante. Kipenzi, vipi utaniunga mkono?
Mimi nitakusindikiza, lakini sitaki tuchelewe, maana kumbuka asubuhi tulimuuzi sana mama. Kwa hiyo twende haraka na kurejea, ili mama tusije tukakuta tayari kashakunja sura yake. Sipendi kumuona mama yangu akiwa amenuna, au sio?
Atumkeri, tunaenda tu chap na kurudi.
Na kweli msichelewe, maana asubuhi mlinyosha chai saa 5 hapa. Sitaki kabisa, mimi kwangu mnajua. Saa 7 chakula tayari. Tunaelewana?
Sawa mama, hatutokukera.
Mama, tulipotea wakati tunakwenda, sasa huu ni wakati ule tunarudi. Yaani tutafanya haraka, hautuamini kama tumefika dukani.
Basi haya, nendeni.
Sasa Chimami, Mbona tumekaa tunaangaliana kama majogoo, hakuna anayeingia dukani kununua. Nunua basi sisi tukasielewa kaa asubuhi tukamuuzi mama.
Kipenzi, baada umenisindikiza, naomba unisaidie kununua. Mimi na huyu hata hazihivi yani.
Hapana Chimami. Alex namjua fika. Anaga shida na mtu. Yaani duka hili mtaa huu kuna watu ambao wana kauli za biashara ni hapa.
Kipenzi, kwa hiyo uniamini au?
Umeanza. Wewe ukiniona nikiwepo mimi hapa unakuwa unaita masingizio. Wewe uelewani na mtoto watu kafanyaje?
Mambo mengi, naomba tu nisaidie kipenzi. Umenisindikiza jamani.
Ushanena mimi gari lako.
Matumizi nani mahitaji yote tunajua.
Nayajua. Oya bablai. We Chimami. Mama. Chimami yuko wapi? Hajafika hapa nyumbani?
Sasa kama yuko hapa nyumbani si ungemuona. Wewe macho yako siku hizi hayaoni. Wewe ndio umetoka na Chimami. Alafu unakuja kuniuliza mimi tena habari za Chimami. Chimami umemwacha wapi? Si mmetoka wote?
Mama, ni kweli mimi nimeondoka naye. Lakini tulivyofika dukani pale akaniambia basi kaka nisaidie kununua hivi vitu. Mimi nikawa naongea na Mangi kakaa hapa nyuma. Mangi kanihudumia akamaliza nageuka tuondoke simuoni Chimami. Basi nikajua mimi kakimbia kaja nyumbani huko ndo maana nikarudi kukuuliza mama.
Naomba nenda kamfuate huyo Chimami murudi hapa. Maana mlitoka wote na nashangaa mnarudi mmoja mmoja. Hivi nyinyi mna nini leo toka asubuhi?
Sasa mama mimi namtafutia wapi jamani?
Kipenzi bwana.
Chimami nisikilize. Sasa unacheka nini? Tumeondoka wote dukani. Eh? Nahudumiwa vitu mimi nageuka sikuoni. Hapa nimerudi nyumbani kwa nagombana na mama afu unakuja unacheka. Una maana gani Chimami?
Sasa wewe nawe ulikuwa wapi?
Chimami, hivi nijaribu kutumia lugha gani uweze kunielewa? Maana mpaka sasa hivi sijielewi kabisa. Nazunguka mtaani hapa, sielewi wapi nitaweza kupona, lakini kila nikikutazama wewe naona kabisa tiba yangu ni wewe. Kwa nini unanifanya nitangetange kama mfamaji?
Siwezi kuwa na wewe Malesa. Kamwe na haitakuja kutokea. Alafu pia kitu kingine utambue kuwa siku ukiniona kokote niko na kakaangu, ninakuomba ukae mbali na mimi. Hivyo unajua ana maana gani kwenye moyo wangu au ana thamani gani kwenye moyo wangu? Alafu pia kitu kingine, mimi siwezi kuwa na wewe kamwe na haitokuja kutokea kwenye hii dunia. Mimi sikupendi Malesa. Na hiyo ni kila siku nakwambia.
Hakuna kitu chochote ambacho utaniambia mimi nikakuelewa. Dhahiri naona kabisa wewe unaweza ukanikubalia. Mbona uwezekano huo upo? Sasa kwa nini mimi unifanye niishi kwa kutapatapa?
Malesa, hivyo uelewi nini maana mtu akikwambia kwamba hakupendi? Sikuhitaji kwenye maisha yangu. Basi tambua hilo.
Mimi naomba nipe nafasi kidogo tu. Kidogo tu, yani walau nipate hata nikubalie hata mwezi mmoja tu niweze kuwa nawe karibu. Huko mbeleni utanipenda tu, na nakuahidi kabisa nitakudhihirishia kuwa nakupenda.
Basi nipe nafasi hiyo Chimami. Mbona nifanya niteseke hivyo? Au unataka nilie hapa?
Kuna sehemu nilikuwepo, mimi niko pale pale dukani, sema tu hukuniona. Nilikuwa tu nataka nipime upendo wako kwangu. Kumbe usiponiona unanipenda hivi.
Unamuona mwanao mama? Unamuona mwanao mama?
Hivi nyinyi mna nini leo? Maana toka asubuhi nashindwa hata kuwaelewa. Huyu amekuja ana haha anakutafuta wewe. Wewe ndio unakuja sasa hivi. Hii ina maana gani?
Amna mama, sio hivyo. Nilikuwa tu nataka nione tu kipenzi changu ananipendaje.
Hebu acha kuchezea watu akili. Hizo akili zako usifananishe na akili za watu wengine.
Basi mama, nisamehe, sirudi tena.
Hiyo misamaha itakuwa mara ngapi? Haya, nenda kafanya maarifa ya kupika.
Unaniona mama? Mimi watu napima upendo wake. Usinione kijana, mimi mwenyewe na pressure. Utakuja kuniua Chimami.
Wanangu, nafurahi sana hivi tunavyoona familia yetu ina furaha, ina amani, ina upendo. Nawaomba wanangu, upendo wenu uendelee hivyo hivyo, maana hatuna mtu mwingine tunayemtegemea zaidi ya sisi tu kama sisi. Tupendane jamani, na hata kama ikitokea siku nimetoka katika uso wa dunia, basi wanangu mpendane. Sijui mnanielewa?
Sawa mama. Pia mwenyewe pia na furaha kwa sababu familia yangu ina amani, hata mwenyewe pia anakuwa na amani. Lakini mama, kwa hivyo nataka kukijua.
Kitu gani hicho mwanangu?
Kwa nini kipenzi changu ndo amekuwa kila kitu kwangu tokea nimekuwa mdogo mpaka hapa? Kwani mama, wazazi wangu nini kiwatokea au wako wapi?
Chimami, hebu achana na hayo mambo. Wewe bado mdogo sana. Itafika tu wakati utajua, wala usijali mwanangu, sawa?
Kwa mama, mimi bado mdogo.
Wewe Chimami, si mama anakuambia kwamba wewe bado hujafikia wakati huo wa kujua hayo mambo eh? Hata mimi natamani kufahamu, lakini nasubiri tu siku mama akikaa vizuri atakuja atatuambia. Leo tumemaliza kula, tumesema tutoke kwenye garden tupunge upepo wa maua, tusikize visauti vya nyuki nyuki, tule matunda, tuenjoy. Sasa unataka mambo ya kutia simanzi tena jamani? Hebu tuleni matunda basi.
Sawa, kando mmeamua hivyo kunificha.
Vipi dada, wewe ni mwenyeji wa humu ndani?
Hapana, mimi sio mwenyeji. Nikuulize wewe, labda unahusika na humu ndani?
Hapana, hata mimi sio mwenyeji.
Mbona lazidi kwa kubwa, penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Penzi la dada na kaka mbona lazidi kwa kubwa, penzi la dada na kaka lasababisha makubwa. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma huoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaona rana au wendo shetani?